Uwekezaji wa elimu. Uwekezaji wa elimu. Kielimu. Elimu inawekezwa. Serikali imewekeza. Imewekeza majengo, imewekeza walimu, imewekeza watu mbalimbali wamewekezewa hapa. Lakini mwanafunzi anakuja hapa shuleni anaharibu dawati. Hebu angalia. Yaani dawati tu analipiga pa. Wenzako wamewekeza. Serikali imewekeza ili wewe usome vizuri. Uwekezaji ule. Mwambie wale wanaoondoka, ase ambaye anaongea hapo si aondoke. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa wapi kwani? Uwekezaji wa elimu. Yaani uwekezaji unawekezewa. Kuna mtu kabisa umewekezewa mazingira mazuri, double decker ya kulala, lakini unashangaa jamaa anaharibu double decker baada ya kumaliza shule. Baada ya kumaliza shule anaharibu majengo, anaharibu. Yaani mtu amewekeza rangi nzuri, anaenda chooni, anachukua kinyesi anaandika. Yaani mpaka unasema huyu mtu amezaliwa na nani? Yaani kachukua kinyesi anaandika kwenye ukuta. Wenzako wamewekeza rangi, au anachukua chaki. Chaki anaenda kuandika chooni. Wewe ni nani wewe? Walimu wamewekeza, serikali imewekeza ili wewe upate elimu safi. Kuna mwingine kabisa wamewekeza, wamekutafutia sink. Cha ajabu anaenda kule hata mwagi maji. Unaona uchawi huo? Wewe ni mchawi kama mchawi wengine. Tunza kile walichokuwekezea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mzazi naye amewekeza kuanzia bado mdogo.